Kwa afisa mratibu elimu kata kwa lengo la kutoa huduma katika kata yake, lakini pikipiki hii badala ya kufanya kazi katika eneo husika la mtaa kata ya Uwanja wa Taifa, ilipelekwa Kilosa, wilaya ya Mvumi, kata ya Mvumi, kijiji cha Mvumi.
Uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo ikawa inafanya shughuli nyingine za huyu ambaye alikabidhiwa, kitu ambacho ilikuwa ni kosa. Kwa baada ya kubaini hivyo, tulikamata hii pikipiki tukaileta hapa, tukafanya mahojiano, tukabaini kwamba ilikuwa kule kimakosa na yule mhusika, tukaandika barua kwa mkurugenzi amchukulie hatua. Kwa hiyo leo ni nafasi ya pekee kwamba tunaikabidhi sasa, pamoja na hatua za kisheria kinidhamu zitakazochukuliwa huyo mama huyo mtuhumiwa kwa mtumishi huyo, basi kumbe pikipiki hatuna haja ya kukaa nayo sisi, tunairejesha pia katika halmashauri ya manispaa ili ikiwezekana ifanye kazi nyingine au apangiwe mtu mwingine ambaye anaweza kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tunakabidhi pikipiki hii ikiwa katika hali nzuri, mkafanya utaratibu wa kukabidhi mtu mwingine ambaye anaweza kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Sawa. Kama ni mtu mwingine, ni mratibu elimu kata wa kata nyingine ambaye hakupata apewe. Sawa.
Sawa sawa sawa,
Basi nafikiri funguo huo, pikipiki imewaka.
ni kweli.
Ndio.
Pikipiki hizi zilikabidhiwa tarehe 28 mwezi wa 8 2018 kwa watendaji na ni waratibu elimu kata hizo 28. Kweli ni jambo la kusikitisha kuona kwamba mtumishi wa umma anatumia chombo cha serikali vibaya. Tulipata support hii kwenye program moja ya Lens kupitia wafadhili wetu wa USAID, na tuliona ni mkombozi wa kuhakikisha kwamba tunaboresha swala zima la elimu. Naishukuru sana TAKUKURU kwa hili jambo ambalo limejitokeza na kwa raia wema walioweza kutoa taarifa kwamba kuna pikipiki inatumika ndivyo sivyo. Na ni matumaini yangu kwamba wananchi wataendelea kutoa taarifa na TAKUKURU pale ambapo mnapopata taarifa, sisi tuko pamoja kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba vyombo vya umma vinafanya kazi iliyokusudiwa. Na sio tu hizi pikipiki 28 zilizotolewa kwa waratibu elimu kata. Tuna pikipiki 5 zingine zilinunuliwa kwa ajili ya watendaji wa kata, na tuna pikipiki 4 zilizonunuliwa kwa ajili ya maafisa kilimo. Kwa hiyo pikipiki zote hizo, na sio tu pikipiki, hata magari ya serikali ambayo madereva wanaendesha, yote yamekusudiwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kiserikali. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wanahabari, wananchi na taasisi yetu kwamba pale tunapopata taarifa tushirikiane kwa ajili ya kuokoa mali za serikali ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Pamoja na hayo, pikipiki tumekabidhiwa ikiwa katika hali safi. Taarifa nilizopata kwamba muhusika ametakiwa na amefanya marekebisho ya vifaa, ameweka sprocket mpya, chain mpya, side mirror mpya kulingana na hali ilivyokuwa, na pikipiki imerudi katika upya wake. Jambo naloweza kusisitiza na kusema ni kwamba taratibu za kiutumishi lazima zichukuliwe kwa kosa hili, kwa sababu serikali haiwezi kufumbia macho swala hili. Kwa hiyo nitoe rai tena na nitoe shukrani za dhati kabisa kwa taasisi hii kwamba tuendelee kushikamana, na pale tunapopata taarifa basi tuzifanyie kazi, ni kwa lengo la kusaidia halmashauri yetu kusonga mbele zaidi.